Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu Islam, leo tunaendelea na maelezo yetu juu ya kile ambacho kwamba kakisema ndugu yetu al-Akh Abu Raslan katika video clip yake kuhusu matendo ya maibadhi kuwakufurisha masahaba. Na leo nataka niende katika upande mwingine kidogo. Upande ambao kwamba nataka leo niuelezee ni kukosekana kwa uadilifu, kwamba watu haya mambo yote yametazama kwa mtazamo wa kisiasa, siasa ikaingia katika dini madhhabu, watu wakafanya yale mambo ya siasa kuwa ndio itikadi, lakini asli zake haya mambo ni wanasiasa. Lakini cha muhimu ni kwamba ilikuwa pafanywa uadilifu. Uadilifu haukufanywa katika kila pande zote, haukufanywa kama nitakavyokuelezeni. Mfano mmoja tuanze kwamba tuje katika hao maibadhi kwanza. Maibadhi wamekuwa watu wabaya, watu wa bid'a, watu wa hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanamsema vibaya Uthman bin Affan. Sasa kwanza ukianza kule kule kwenye kilele, kule kwenye kilele, wale masahaba si walitofautiana kuhusu Uthman bin Affan, ikawa wengine wanamkubali, wengine hawamkubali katika miaka yake sita ya pili, na ikatokea ugomvi mpaka akafika kuuliwa. Sasa ikiwa wako ambao kwamba hawakumkubali, lakini wewe hukuwapa hukumu wale sawa na ulionipa mimi, je, hapo umefanya uadilifu? Manake lazima kuwe na sababu ya kuwa kwa nini mimi ni mbaya. Ile sababu anayo yule ambaye kwamba ana ujuzi kuliko wangu. Yani sahaba tuna Ali bin Abi Talib ni mjuzi kushinda sisi na wenzake ambao kwamba walikuwa katika upande mmoja, ni wajuzi zaidi masahaba. Sasa wao wamekuwa na msimamo huu ambao ninao mimi kuhusiana na mtu huyu. Kwa nini wao wale wasiwe wabaya, mimi niwe mbaya? Kwa hivyo hapo kwanza patazamo vizuri, halafu na kwa pointi ya pili tena kuhusiana na kukosekana kwa uadilifu. Maibadhi ni wabaya kwa sababu wanamsema vibaya Uthman bin Affan, sawa eh? Lakini Bani Umayya waliokuwa wakimtukana katika membar Ali bin Abi Talib, kama nitakapokunukulia baadaye, hawakuwa wao ni wabaya, wao ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Na kama alivyosema Ibn Taymiyyah, napenda kunukulia katika kitabu chake hapa ninacho mbele yangu, Minhaji Sunna, ngoja nisome maneno yake hasa alivyosema. Naam, anasema hivi, hii Minhaji Sunna na mkononi, juzuu ya 3 ukurasa wa 3. Anasema maneno haya, anasema bikhilafi man yukaffir aliyan wa yal'anuhu min al-khawarij, kinyume na wale ambao kwamba wanamkufurisha Ali na wanamlani miongoni mwa khawarij, wa mimman qatalahu, na miongoni mwa wale ambao kwamba walimpiga vita, walipigana naye, walaanahu, na wakawa wanamlani, min ashabi Muawiya, katika wafuasi wa Muawiya, wa Bani Marwan, na huyo na watoto kizazi cha Marwan, na wote ni katika Muawiya. Hayo maneno anasema Ibn Taymiyyah kuhusu watu nani? Kuhusu watu wa Bani Umayya. Kwa nini wale wawe ni Ahlu Sunna kwa kumlani Ali? Kwa nini hawa watu ni watu wa bid'a kwa kumkafirisha Uthman? Umefahamiana? Maana yake mtu unamlani ndio motoni, ndio maana yake unamwombea moto. Bora hata huyo anasema tu kwamba yule kafiri imekwisha, hakumlani wala hakuna sunna ya kulani ndani yake, hayo jambo, lakini unamlani kwamba ende motoni. Hapo umetoa hukumu mbili tofauti kwa kosa moja. Kwa hivyo narejea pale pale kwamba mnachokizungumzia nyinyi ni umadhehebu, hamuzungumzii dini na itikadi.
Hamzungumzii dini na itikadi. Otherwise, vinginevyo lazima watu wote wape hukumu moja, huyu na huyu mpe hukumu moja, huyu kaiba mkate mkono na huyu kaiba mkate mkono, madamu viwango vinavyotakiwa zimefika nisabu na hakuna sababu yote ya kwamba huyu mpe hukumu tofauti. Kama unasema huyu kajitahidi, kwa nini usiweke dhana nzuri kasema na huyu kajitahidi, huyu kajitahidi kakosea na huyu kajitahidi kakosea? Sema hivyo pia utakuwa umefanya uadilifu. Lakini kutaka kuwafanya watu waone kwamba hawa watu wabaya hawa, msisome kwao, hivi itakuwa hakuna uadilifu wala hakuna ukweli. Halafu basi tazama na kusomea kidogo maneno ya Ibn Taymiyyah katika hiyo hiyo Minhaji Sunna, juzu ya kwanza ukurasa 537, anasema hivi: waqalat taifa lam yakun fi dhalika zaman imam am, katika zama hizo za migogoro baina ya Muawiya na Ali, kwamba ilikuwa hakuna hasa imamu aliokuwa wa ujumla jamali watu wote, bal kana zaman fitna, zilikuwa ni zama za fitna. Wa hadha qawlu taifatin min ahli alhadithi, hii ni kauli ya kundi kubwa la wanavyuoni wa hadithi, min ahli hadithi albasriyin, wa watu wa Basra, wa ghairihim, na wengineo. Walihadha, na kwa sababu hii, lamma adhhara al-Imamu Ahmad, huyu Imamu Ahmad alipodhihirisha at-tarbi'a bi Ali fi al-khilafa, alipomfanya Ali kuwa ndio khalifa wanne yeye Imamu Ali, Imamu Ahmad. Kabla ya hapo wafuasi wale wengine wa Bani Umayya walikuwa hamuzingatii Ali kwamba ni khalifa, hamzingatii Ali kwamba ni khalifa wanne. Khalifa wanne ilikuwa ni Muawiya kwao. Umar, Abu Bakar, Umar, Uthman, Muawiya. Hawamtambui Ali, Bani Umayya hao ambao kwamba leo wewe ndio unaita Ahlus Sunna na unawafuata na ndio unawatetea. Waqala, akasema Imam Ahmad, man lam yurabbi bi Ali fi al-khilafa fahuwa adallu min himari ahli, mtu ambaye kwamba hamfanyi Ali kwamba ndio khilafa, ndio khalifa wanne, basi huyo kapotea kushinda pundangwa. Kwa Kipemba tunasema pundangwa, punda wa watu, punda wenyewe, yani kapotea zaidi huyo mtu ambaye kwamba hamfanyi Imamu Ali kuwa ni khalifa katika makhalifa wanne. Aliposema hivyo, hayo ni maneno nani? Maneno ya Imamu Ahmed, ananukuu nani? Ibn Taymiyyah. Al-Imamu Ahmed baada ya kusema hivyo, basi anasema hivi Ibn Taymiyyah, ankara dhalika taifatu min haula wa qalu, hilo lilipingwa, walilipinga kundi miongoni mwa hawa, na wakasema qad ankara khilafatahu man la yuqalu huwa adallu min himari ahlihi yuriduna man takhallafa anha min as-sahaba. Hupo hapo anasema kwamba baada ya Imamu Ahmed kusema kwamba yule ambaye kwamba hakumfanya Ali kuwa ni khalifa wanne, kundi likampinga na akamwambia vipi? Akamwambia hapana, kuna watu ambao kwamba ni watu bora, haiwezekani kuwaita wao kwamba wao wamepotea kushinda punda. Anasherehesha Ibn Taymiyyah, anasema kwamba wanakusudia ni miongoni wale masahaba ambao kwamba hakukubaliana na Ali, miongoni mwa nani? Masahaba. Sasa nakuuliza tena, billahi alaika, ikiwa masahaba au baadhi ya masahaba walimpinga Ali, baadhi ya masahaba walimpinga Ali, na wewe wale huwaoni kwamba wamepotea, unasema masahaba wote waadilifu. Mwingine akija huku akimpinga Ali, unasema kwamba yeye ni mtu mbaya sana, kwa kitendo kile kile ambacho kwamba wale ni waadilifu, huyu ni mpotovu, mtu wa bid'a, mtu mbaya sana. Kwa hivyo shekhe, uadilifu umekushindeni, na hii si kazi yenu. Kwa hakika uadilifu si kazi yenu. Kwa hivyo sikulaumu sana, jitahidi tu, inshallah ndio kwa uweza. Kwa hivyo hilo ni moja ambalo pia ulitakiwa ulifahamu. Sasa basi, sitaki klipu kubwa, nafikiri tuishie hapa, sababu nataka nitoe klipu ndogo ndogo, na kwa hakika kuna sehemu moja ambayo kwamba nitakiwa nizungumze mwanzo kabla ya hii, hakuna mushkila, tutaizungumza nao, ni wale nani ambao kwamba alimuua Uthman.
Lakini kwa sasa hivi tunaangalia maneno yenu kuhusu Ali bin Abi Talib. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.